Jina langu naitwa Emmanuel John. Huyu ni mke wangu anaitwa Sayuni Emmanuel. Nampenda sana mke wangu. Tulianza kusali hapa mwezi wa pili mwishoni, katikati na hisi mwezi wa pili, mwanzoni mwa mwezi wa pili hivi au katikati, sikumbuki siku gani, lakini kilichotuleta hapa ile siku mimi na mke wangu tuligombana, ugomvi mkubwa tu ambao ulipelekea
Lakini hamkupigana ngumi. Sawa.
tulitofautiana maneno.
Hapo sawa. Hapo Kiswahili kimekaa vizuri.
Najua ndoa yetu ndo kwanza bado changa, hata mwaka haina, ila nilipooa tulikuja kujikuta tunapitia maisha magumu, hali ngumu. Yaani maana mimi kuna kazi nilikuwa nafanya. Kwa mfano mimi nakumbuka huyu nilimuoa bila kuwa na kazi. Yeye alikuwa na kazi yake. Sasa ameshaingia kwenye ndoa, ile kazi yake kipindi bosi wake aliposikia ameshaolewa kwa akawa amemwacha, yaani akumrudisha kazini. Kwa hiyo haraka haraka yamkini angehesabu kwamba mimi na mikosi. Unaona? Na sio mmoja, alikuwa anapata kazi nyingi tu. Mke wangu ni nurse by professional. Alikuwa akiapply kazi za hapa hapa mjini hapati, anapata za mikoani mbali. Kwa hiyo ikawa inakuja hali fulani kama ya kutenganishwa mimi na yeye. Kwa hiyo naweza kuelewa kwamba alikuwa sahihi hata kugombana na mimi, kwa sababu nilikuwa nikimzuia kwenda kufanya kazi mbali. Niliamini kwamba tukiwa mbali hivi mengine shetani atajitolea utukufu hapo. Kwa hiyo baadaye nikawa nimemfuatilia Pastor Philipo. Siku moja nilikuwa namwangalia kwenye YouTube, sauti ikaniingia ndani yangu ikaniambia I have to find this pastor, lazima nimtafute kwa maana ninamuona ni mtu ambaye anaonekana ni mkarimu, anaweza kusikiliza mtu shida yake. Unajua sisi wachungaji wengi leo hii wanaweza kukupa muda wakakusikiliza. Yeah. Kwa hiyo mimi nilisikia sauti kutoka ndani. Kwa hiyo nikatafuta namba yake nikampigia, akanipokea vizuri tu, nikamwambia siku moja nitakuja. Sasa siku hiyo naongea hivyo, usiku niliota ndoto fulani, nipo katika kanisa moja linaomba sana. Basi asubuhi ndio tumegombana na huyu, akawa amegoma kwenda kanisani, ndio ikabidi nimpigie baba. Nikamwambia bwana tunakuja. Kwa hiyo bahati nzuri namshukuru Mungu, mke wangu Mungu kampa roho ya kuelewa. Nikamwambia tunaenda kanisani, wapi? Nikamwambia utajua. Tukaingia kwenye nani, kuna mdogo wangu mmoja tukaja naye. Kwa hiyo ndio kikawa chanzo cha kufika hapa. Lakini changamoto kubwa nilikuwa napitia mimi toka mwaka jana mwezi wa 4, nilikuwa nafanya kazi kwenye mradi mmoja wa kujenga barabara kule Tanga. Of course mimi nimesomea vitu tofauti na vya uinjinia, lakini nilikuja kujikuta nafanya kazi hizo. Kwa hiyo ule mradi ukasimama mwaka jana, pesa wakakosa. Kwa hiyo toka mwaka jana mwezi wa 4 unaweza ukapiga hesabu mwaka mzima hakuna kazi. Baadaye nikaja nikamwoa mke wangu mwezi wa 8. Nikaja nikapata kazi kampuni fulani hivi ya of course namba sitaji. Ile kampuni ni ya Wahindi, Wahindi ndio wanaiendesha. Kwa hiyo wanataka yaani ufanye kazi mpaka Jumapili. Mimi nikamwambia Jumapili siwezi, ni siku ambayo naenda kufanya ibada. Basi nikafanya kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nikafanywa fitina, nikafukuzwa. Nikaanza kujiuliza nitapata vipi hela ya kodi, nitapata vipi hela ya kula. Lakini sauti tu ikanijia kwamba nitaishi. Neno la Mungu likanijia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa baadaye nikaja nikamtafuta mchungaji hapa. Kipindi naendelea kuja hapa, siku moja akawa nimemuomba aniombee kuhusu swala la kazi, swala la maisha. Nilikuwa na mchungaji pale na Pastor Salvius alikuwepo ile siku. Basi namshukuru Mungu, sijisifu, ila waga ninapenda sana kusikia Mungu anasema nini na ananiambia nifanye nini. Basi kipindi ananiombea akaniambia nakutabiria kabla ya mwezi wa 3 hujaisha utapata kazi. Na mimi nikawa nimetoa sadaka nikaipandia mbegu lile neno. Na mimi nikaondoka nikiamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Na kweli mwezi wa 3 ukawa umefika, mwishoni mwishoni nikaitwa kazini, lakini prosesi zake zikawa ndefu, yani kujaza mafomu, kupeleka vyeti, kufanya uhakiki. Na mimi binafsi nina experience kwa miaka niliyopita, nina experience ya kwamba naweza nikaenda kazini kweli nikaona kabisa mlango umekaribia kufunguka hivi, lakini dakika za mwisho kuna roho inajitokeza na kosa. Kwa hiyo nikawa kama sijiamini amini. Najua kwamba ni kweli Mungu amenibariki, ameniita kazini. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ilikuwa 2020 nilipataga kazi katika mradi mmoja, nilikuwa nimeitiwa kazini mgodini huko, lakini kabla sijafika mimi HR akafanya fanya manuva, akaingia mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ile experience, tunasemaga trauma, ugonjwa fulani unajitengeneza katika ufahamu wa wanadamu wa matukio yanayojirudia rudia. Anakumbuka hii mbona kama ishawahi kunikuta. Kwa hata hii nikawa sijamshuhudia pasta, nikitegemea ngoja siku mpaka atakaposaini mkataba, hapo ndipo nitakapokuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika mwezi wa 4 mwanzoni pale, nikaitwa kwenda kusaini mkataba, nikamshukuru Mungu sana kwa jambo hilo. Kwa nikamwambia mchungaji, Mungu ni mwema, nimepata kazi, mkataba wa mwaka mmoja.
Sio ungeongeza makofi tena wewe. Aha.
Yeah, kwa hiyo mchungaji mwenyewe akawa amesahau neno la unabii aliloniambia, akaniambia, lakini unakumbuka nilikwambia kabla mwezi wa 5? Nikamwambia sio wa 5, ulisema wa 3. Mimi nakumbuka vizuri sana, ulisema mwezi wa 3. Kwa hiyo mimi nikamshukuru Mungu sana kwa sababu mahali hapa Mungu yupo. Ukisikia neno God is able, ni kweli. Mungu anaweza mambo yote. Haleluya. Hii madhabahu sio kuchezea chezea, si ya kusema kwamba unaenda labda kuchukua msaada mahali hapo ukaondoka. Hapa si kwa mganga wa kienyeji. Kiukweli Mungu yuko mahali hapa. Yaani kama itatokea hii neema watu hamtaiona vizuri mkaitumia vizuri, basi Biblia inasema ikiwa kuokoka wale walioisikia lile neno, hakika halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao. Mungu anachokitaka ndani yenu ni imani. Sio kuja kuchukua vitu na kuondoka. Imani. Biblia inasema Abraham akamwamini Mungu akahesabiwa haki. Kwa imani ukiwa nayo utahesabiwa haki, utavuka katika vizingiti vingi, utavuka kwenye vikwazo vya kila namna kwa sababu imani iko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana, naomba mke wangu awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kiukweli sasa hivi nina amani, namshukuru Mungu kwa sababu siku zote nilikuwa nikilia kwa ajili ya mume wangu apate kazi. Yaani mimi nilikuwa natoka, amenifungulia duka la dawa, lakini nilikuwa sina amani kwa kuwa natoka inamwacha nyumbani. Nikaa naumia, nalia. Namshukuru sana Mungu kwa kumpatia mume wangu kazi. Ninaomba ambariki, amtunze, adumu katika kazi yake, aongeze kipato chetu. Naamini atatubariki, tutafika mbali. Mungu ni mwaminifu.
Ongeza tena makofi. Sasa huyu Ima ni mtumishi wa Mungu pia. Bwana asifiwe. Ana kitu fulani kikubwa tu. Sasa nilizungumza na wewe wiki hii kasema ngoja tuombe kibali. Sasa niombe Jumapili ijayo, hebu fundisha Sunday school tukione kwanza kilichomo, alafu tutaendelea. Sema amen. Piga magoti nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya Ima na Sayuni. Huu ni utukufu wako, hatuugusi. Si mimi bali ni wewe Mungu wa mbinguni. Yeyote aliyekukimbilia hajawahi kuaibika. Na unasema ukiinuliwa utawavuta wengi kuja kwako. Nawe Yesu umeinuliwa. Ninaomba ukazidi kumzidisha neema na kibali mtumishi wako Ima pamoja na huyu binti Sayuni. Bwana Yesu kawatetee. Wamempa mkataba wa mwaka mmoja, lakini ikimpendeza yeye ndani yake, ninatamka mkataba wa miaka na miaka, tena kipato cha juu, katika jina la Yesu. Na achilia neema na baraka kwa ushindi wa Mungu Baba, Mwana.